Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii ni tafakari ya wito wa kinabii. Itakumbukwa kuwa nabii ni mjumbe wa Mungu kwa watu, anayewaeleza watu mawazo na mapenzi ya Mungu kama anavyotumwa na Mungu. Lakini pia nabii ni mjumbe wa watu kwa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Habakuki sura ya 1 aya ya 3. Mjumbe huyu anateuliwa na Mungu, ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 1 aya 5, nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. Kwa ubatizo kila Mkristo anashirikishwa unabii, ukuhani na ufalme wa Kristo. Kumbe kila mmoja anapaswa kutimiza wajibu wake kadiri ya wito aliyomjalia Mungu kwa upendo, ili kwao yeye mwenyewe aweze kutakatifuzwa kwa kazi anayoifanya. Somo la kwanza la kitabu cha nabii Yeremia ni kuitwa kwa na Yeremia kuwa nabii. Katika somo hili tunaona jinsi mpango wa Mungu kwa Yeremia ulivyoanza. Ni Mungu ndiye aliyemuumba, akamwita, akamchagua kabla hata hajaumbwa katika tumbo, na kabla ya kuzaliwa alimtakasa na kumweka wakfu kuwa nabii wa mataifa. Kazi ya kinabii kwa Yeremia ni kwa mataifa yote ya dunia. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia sura ya 1 aya 5. Yeremia anaogopa mpango huu wa Mungu, anaona ni mkubwa mno kwake kwa kuwa bado ni mdogo. Ndiyo maana anasema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mdogo. Mungu anamuimarisha na kumtia nguvu. Usiogope, nipo pamoja nawe, utanena yale nitakayokuamuru, kwani nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kumbe tunaona kuwa wito ni zawadi toka kwa Mungu anayemwita na kumchagua mwanadamu hata kabla ya kuzaliwa kwake. Mtume Paulo naye anashuhudia, anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Wagalatia sura ya 1 aya 15 hadi 19. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata miisho wa dunia. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 47. Katika kumwita Yeremia, Mungu anamwambia kuwa atapata upinzani na mateso makali. Ni kweli Yeremia alipata mateso na upinzani mkali kutoka kwa familia yake, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na hata kwa watu wengine, wakimshutumu kwa uasi, uhaini na usaliti. Hii ni kwa sababu neno la Mungu linatutaka tubadilike katika maisha yetu. Yeremia alitupwa jela na baadaye kupelekwa uhamishoni. Kuna nyakati ambazo alikata tamaa na kutaka kuacha kazi aliyopewa na Mungu, kama anavyoshuhudia mwenyewe akisema, nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Lakini uaminifu wake kwa Mungu ulikuwa ni kichocheo cha kusonga mbele. Ndiyo maana anasema, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Yeremia sura 20 aya 9. Hapa tunaona kuwa Roho wa Mungu alimwongoza Yeremia kuelezea wito wake na majaribu yake kama ashirio la yale yatakayompata Bwana wetu Yesu Kristo, mateso na kifo chake, hata kukataliwa na watu wake pia. Kila Mkristo kwa sakramenti ya ubatizo anashiriki unabii, ukuhani na ufalme wa Kristo. Hatupaswi kuwa na mashaka, woga na wasiwasi katika kuusimamia ukweli, kupambana na maovu katika jamii zetu, kutetea haki kwa wanyonge, kushuhudia ufalme wa Mungu. Katika kutenda kazi ya Mungu, kushindwa kufaulu hakupimi kwa vigezo au viwango vya kibinadamu, bali ni Mungu mwenyewe anayejua jinsi ya kutathmini kazi yake. Ni yeye tu ndiye anayetuongoza na kutuambia tufanye nini. Tunapoitwa na Mungu, tusiogope, bali tujikabidhi kwake, tuseme na kufanya kile tu anachotuamuru. Na ujumbe wake Yeremia uko wazi: hakuna kazi yoyote inayotendwa kiaminifu inayoishia kupotea bure, maana kazi ya Mungu haipotei. Somo la pili la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto linasimulia Wakristo wa Korinto waliofarakana na kutokuelewana wao kwa wao. Hii ni kwa sababu kila mmoja alijiona ni wa maana zaidi kwa karama alizo nazo na kusahau kuwa amejaliwa kwa upendo wa Mungu na anapaswa kuzitumia kwa upendo kwa faida ya wengine. Mtume Paulo anasisitiza kuwa kunena kwa lugha, kuwa nabii na kujua siri zote na maarifa yote, kuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kutoa mali ili kuwalisha maskini, kuutoa mwili wako uungue moto, kama huna upendo haikufai kitu. Kila tendo au jambo jema lisipotanguliwa na upendo halifai machoni pa Mungu. Paulo anatoa sifa za upendo. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautabakari, haujivuni, Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Tuombe basi fadhila hii ya upendo, ili kila neno na tendo tunalofanya liongozwe nao, ili kufaa mbele za Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wake, ili nasi tuweze kutakatifuzwa. Katika Injili ilivyoandikwa na Luka, Yesu anakataliwa na watu wa kijijini kwake kuwa ni nabii, kuhani na mfalme. Sababu kuu ya kukataliwa na kutoaminiwa ni kwa sababu walimfahamu yeye, ndugu zake na wazazi wake, na kumzoea, kumwona kuwa ni mtu wa kawaida asiyestahili kufanya kazi ya Mungu ya unabii, ukuhani na ufalme. Sababu nyingine ni yeye kuwaambia ukweli kuwa Mungu hana upendeleo, bali wasipoongoka wataangamia kama watu wengine. Kila mtu mbele ya Mungu ana hadhi ya pekee, anastahili kupokea neema na baraka zake maadamu anafungua moyo wake na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yake. Hata sisi tunaweza kuwa na mazoea katika maisha yetu ya kiimani. Tunaweza kulizoea neno la Mungu, tunaweza kuizoea Ekaristi Takatifu na kuona ni kitu cha kawaida, tukaidharau na kuona ni kitu cha kawaida. Kumbe ni mwili wa Kristu, chakula chetu cha kiroho. Hali hii ni kumkataa Kristu katika maisha yetu. Hata katika maisha ya kawaida, viongozi wa dini, siasa au serikali wanaweza kudharauliwa kwa sababu tu wanafahamika wao wenyewe na familia zao, wazazi wao, ndugu zao, jamaa na marafiki wao. Watu wanajua hali zao za kiuchumi, kiwango chao cha elimu na mengine kama hayo. Kwa sababu tu ya mazoea wanawadharau. Mwingine anaweza kuwa anaheshimika sana katika jamii au ofisi anakofanya kazi. Akifika wote wanamsalimia kwa heshima na wanampenda, lakini ndani ya nyumba yake mwenyewe hana heshima, iwe kwa mke wake, mume wake, watoto. Hii ni kwa sababu wamekaa naye, wanajua mapungufu yake, wanamdharau na hivyo hawaoni ile hadhi ya uongozi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Katika hali hii, kiongozi yoyote anapaswa kutambua kuwa yeye ni chombo cha Mungu na amtegemee yeye kwa yote, kwa kuwa kazi anayoifanya si yake, ni ya Mungu, naye asipoifanya kadiri ya maongozi ya Mungu atahukumiwa na kuadhibiwa kwa hilo. Kumbuka alivyomwambia Ezekieli, basi wewe mtu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli, utakaposikia neno kutoka kwangu utawapa onyo langu. Nikimwambia mtu mwovu, wewe mtu mwovu, hakika utakufa, lakini wewe husemi chochote ili kumwonya yule mtu mwovu aachane na mwenendo wake, mtu huyo hakika atakufa kwa kosa lake, lakini nitakudai wewe kifo chake. Lakini ukimwonya mwovu aachane na mwenendo wake mbaya, naye haachani na mwenendo wake mbaya, yeye atakufa kwa kosa lake, lakini wewe utakuwa umeyaokoa maisha yako. Ezekieli sura ya 33 aya 7 hadi ya 9. Ndivyo Paulo anavyomwasa Timoteo, hubiri huu ujumbe, sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Karipia, onya na himiza watu ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 aya ya 2. Kiongozi yeyote yule daima anapaswa kumtegemea Mungu. Usiogope hata ikionekana watu hawapendi kusikia ujumbe unaowatangazia. Kumbuka ahadi za Mungu kwa watu wanaofanya kazi yake. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Zaburi ya 37 aya 18 hadi ya 19. Heri yenu ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowadhulumu manabii waliokuwako kabla yenu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 11. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Yeremia sura ya 1 ya 19. Basi kila kiongozi asiogope kutenda na kusema yale ambayo Mungu anamwongoza. Tumwombe Mungu atujalie neema zake ili Kristu aliye nasi tusimzoee mno mpaka kumpuuza umungu wake na kumfukuzia mbali, ili siku moja tuweze kufurahia ufalme wake huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Toka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.